Nataka tu kwa wale ambao mnapata shida kidogo ya presentation zangu nazofanya. Nimeona kuna wengine mnaona kama mbona Joyce anakuwa hana customer care. Jamani, naomba tu mtofautishe. Hii sio botiki. Wadada Center haiuzi nguo, sawa, au nyanya au machungwa. Sisi tunadili na tabia za watu. Changamoto kubwa inayopelekea wadada wanashindwa kufanya kazi na mabosi wao ni tabia. Yaani kama tu kwenye ndoa, ndoa hazina shida, shida ni watu wanaokutana, tabia zao zinagongana. Sekta ya kazi za nyumbani haina shida, shida ni tabia za watu zinavyogongana. Sasa karakta ambayo mimi naijenga kwenu hapa ni kusimama kwenye mstari bila kuweka kona kona, bila kupakana pakana mafuta. Yaani kama ni white white, black black, hakuna mambo ya kubembelezana. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba hiyo biashara kusema habari ya customer care hapana. Kwenye ingekuwa ni botiki, naenda nauza nguo, nauza viatu, ya bidi ufanye fanye hivi. Lakini hii ni tabia, tabia mbaya lazima isemwe ni mbaya, tabia nzuri lazima isemwe ni nzuri, haijalishi hiyo tabia imetoka kwa nani, ni kwa bosi, ni kwa dada. Hapa tuko kwenye falme mbili. Sisi tunataka kuakisi ya kupitia mradi huu tunataka kuakisi tabia za kimungu. Tabia za kimungu zinajulikana ni upendo, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Lakini zinapoingia zile tabia za kutukana watu maneno mabaya, kuwapiga wadada, kuwa kona kona zile nazosemaga, sisi utaratibu wetu tumesema ni huu, wewe unakuja unajifanya unaufuata alafu ufuati. Wadada wanaacha mikataba kiolela olela, wanaacha kazi ovyo ovyo, mabosi nao wanaendelea na wadada wetu bila mpangilio. Matabia ya kishetani tu hayo. Unafikiri mnaitana wachawi, unafikiri wachawi mpaka mbebe vibuyu, mpaka mbebe tunguli? Hapana, uchawi ndio huu. Unapokuwa na tabia za kishetani ni uchawi. Unapomwambia mtu, unamwahidi mtu nitafanya hiki, usipofanya ni uchawi. Naposema na utangaza ufalme wa Mungu, lazima maneno yangu na matendo yangu yaonyeshe kweli huo ufalme wa Mungu. Kitu kibaya kisemwe ni kibaya, kizuri kisemwe ni kizuri. So nafikiri taratibu taratibu utaelewa, tutaelewana polepole ya. Kwa hiyo sio habari ya customer care hapa. Haya jamani, karibuni kwetu Moshi ndio huku, migomba kama yote. Kibanda chetu hapa cha kuuzia mbege huku kwetu, sinajua Moshi, Moshi na mbege damu damu, eh. Kwa hiyo na kwetu nje hapa kuna kinani cha mbege, nafikiri saa hizi kimefungwa, jioni si ndio kitakuwa kimefunguliwa. Sasa hivi kimefungwa, ila I'm sure baadaye baadaye mbege itakuwepo. Yellow. Shangazi, hebu nikumbushe jina lako, nikumbushe basi.
Sema jina.
Dorini. Sasa mbona unikumbushi jina jamani? Dorini, shangazi yangu. Ehe, mzee baba. Nani anamkumbuka babangu mdogo jamani? Kipindi kile cha corona tulikuwa tunapiga maneno ya corona, akawa anashauri kwamba watu wa, ulisema watu wafanyaje? Anaitwa hebu tutambulishe jina lako tukumbushe.
Watu wakae mbali. Jina langu naitwa Conrad Francis Kiria au alimaarufu Babu Kiherehere
Babu Kerere aka au Super,
au Super. Kwa wale wa Machame wananijuaga kwa jina la Super, ndio.
wanakujua kama Super. Ehe, tulivyofanyaga kile kipindi, hebu niambie baba, ilikuwaje?
Na nimekaa Machame sana, ndio.
Watu walikiona ona?
Walikiona sana kuanzia Marangu wapi, na watu walinipa nani nyingi sana, ndio kwamba niliboresha kile kipindi na kilitokea vizuri.
Ehe, walikupigia simu wakakwambiaje? Ehe, na uli
Wakanishauri kwamba niliingia media, nikawaambia mi na mtoto ambaye kidogo naye amejiendeleza yuko media, ndio anaitwa Joyce Kiria.
ambaye ni mimi sasa. Kumbe baba mdogo unaitwa Super, mi naitwa Superwoman.
Ndio kwa kule Machame. Sana baba anaitwa Super.
Kumbe Super, alafu mtoto anaitwa Superwoman.
Super Oman Makiria almaarufu, ndio.
Makiria halisi. Ba mdogo, zile sugu umezitoaje? Zimepungua?
Zimeisha baada ya kufunga ndoa, padri alininunulia Glycerin. Kwa hiyo
Sasa kwani ndoa ilihusianaje hapo baba mdogo?
sasa alinipaka glycerin, kwa hiyo ikapungua.
Padri huyo.
Padri Tumaini, Mungu namshukuru sana, namshukuru sana.
Maana nilikuwa siwezi kukushika hivi. Hizi sugu zimesababishwa na nini?
Ni shoka Maana mi nafanyaga kazi za kupasua kuni, kulimalima, ndio kazi zangu na ilikuwa iko nje.
Shoka kupasua kuni. Ujue mikono yako ilikuwa haikunji, sasa hivi inakunja. Kweli glycerin ni dawa eh?
Ndio.
Imelainika kabisa. Kumbe Padri Tumaini ndio alifanya hii kazi.
Ndio alifanya hii kazi.
Ah, Mungu ambariki sana. Ase alishama Mango.
Popote alipo apokee shukrani zangu nyingi sana. Ndio.
Mango haipo tena.
Hayupo, alikuwa Itali, akaja Mango amesafiri kidogo.
Okay.
Kwa kweli pahali popote alipo apokee tu salamu zangu na shukrani.
Eh, shukrani zako, salamu zako za shukurani.
Ndio.
Unaendelea vizuri na ndoa yako.
Kabisa kabisa kabisa, hamna mgogoro, hamna nini.
Eh, eh. Umeacha kutimua timua.
Sitimui.
Haya, sawa baba mdogo.
Nashukuru.
Jamani, babangu huyo. Huyo ndo babangu mdogo, baba Conrad, na mke wake ndio yule pale. Ehe, mama, mbona umekaa mbali na baba? Eh? Mbona uko mbali jamani? Eh? Mbona uko mbali sasa na mume wako pale? Au mpaka muda wa kitochi? Eh? Unacheka mpaka muda wa kitochi? Eh? Mbona umekaa mbali kidogo na baba pale? Hamkaagi karibu karibu?
Hamna shida.
Hamna shida eh? Kila kitu kiko sawa. Hajakutimua eh? Haya, safi. Haya, amesema hamna shida. Yesu yeye haya mambo ya anasemaga vipi? Usingidiche diche. Anakwambiaga usingidiche diche. Eh. Ulikuwa wapi? Nafikiri Lincoln hajaonekana kwenye nani. Vipi, unasikiaje baridi la Moshi?
Bye bye.
Baridi baridi. Baridi baridi eh? Pamoja na koti bado unasikia baridi baridi.
Pia.
Na wewe unasikia baridi baridi jamani, Winston, na wewe mpaka ujichomekee huko. Eh? Huwezi kurekodi mpaka mwisho. Eh, Liston, ulikuwa unasema hii ni mombe. Kwa hiyo sasa hivi unahitaji ng'ombe.
Ng'ombe.
Sasa hivi unatamka ng'ombe, sio mombe tena. Haya basi sawa. Wako wangapi? Wawili tu. Ndio hao tumekunywa chai ya maziwa.
So huyu kuna huyu mkubwa.
Mkubwa yule ni mtoto. Mkubwa wake ndio amekamuliwa maziwa tukanywa chai eh. Umeona mambo ya Moshi eh? Eh, organic.
Ingia ndani.
Eh? Aka angati.
Hata wang'ati.
Eh, bwana.
Wang'ati. Cheki. Nirekodi mimi. Rekodi mimi. Rekodi mimi.
Unataka kufanyaje?
Nipigie mimi. Sui, rekodi mimi.
Haya. Unafanyaje?
Rekodi mimi.
Akikung'ata na kurekodi ndio hapo.
Haing'ati. Rekodi mimi.
Ehe, ndio mnafanyaje? Jamaa si wanakula wenyewe kwenye nani yao hiyo hapo. Au basi tu ili mradi mimi natoka. Unacheza na ng'ombe. Haya. Eh? Haya, wajukuu zako wanalisha ng'ombe huko.
Wanalisha ng'ombe.
Mm.
Wacha bwana.
Mm.
Haya, chakula kiko wapi sasa? Majani.
Sio wanachukua tu haya hapo chini wana nani? Wana hasa yule alikuwa anaita mombe.
Ng'ombe, ita ng'ombe, sio ng'ombe.
Haya, eh. Shika shika.
Ng'ombe.
Mi nimekuletea rato.
Sasa hivi ni ng'ombe. Ule.
Nimekuletea rato tukalime. Rato hizi hapa za kwenda kulima. Chwa. Nawaletea teknolojia ya kulima. Hii inaitwa rato huku Moshi. Rato ile ya au wewe unaonaje? Huoni kama rato hizi kabisa?
Sasa kama ni rato bwana, hii sio rato bwana. Hii ni hii haifai.
Hii nini? Haifai?
Haifai.
Wewe nipe shamba hapa. Wewe unataka nianze kipande ipi?
Sasa hapo chini hapo ni kuangalia. Sasa hapo chini hapo ni kuangalia. Sio kaniletea makucha ambayo hayana macha bwana, uniambie ni mambo ya rato.
Au sio?
Rato gani hizo? Inatakiwa rato.
Eh? Eh? Eh?
Unaona rato yenye uhakika na unaenda kutingisha kabisa majani yaende mbali kuhakikisha kwamba tunaotesha.
Au sio? Kwa hiyo hii umeikataa, sio rato.
Sio mimi, hiyo si hii ni fake.
Hii feki. Haya bwana.
Hiyo ni fake. Hiyo ni
Kidaba. Eh?
Yay!
Maporo leo hakuoni. Eh?
Kwa nini?
Kwa nini
Unaenda wapi?
tunaitika jamani?